الحمد لله منشئ الأيام والشهور ومفني الأعوام والدهور. أحمده سبحانه ربي وأشكره وأتوب إليه وأثني عليه واستغفره. أشهد أن لا إله إلا الله شهادة تنجي قائلها من النار، وأشهد أن محمدا نبي الإسلام وسيد الأنام، عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم أفضل الصلاة والسلام. Atukuke Mola wa ulimwengu na msifu na mtukuza Mwenyezi Mungu ambaye anaziweka siku iwe ni mawaidha kwa ulimwengu, anaondoa karne na miaka iwe ni ibra kwa waumini. Na msifu na tubia kwake Rabbul Izzati wal Jalal. Na shahidilia kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika, shahada ambayo itamtoa yule mwenye kuitamka na kumweka mbali na moto wa Jahannam. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wake pia mjumbe wake, mbora wa viumbe. Amani na salama zimiminikie Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, yeye na alize na sahabaze na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Ibadallah, ndugu zangu waumini, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala, na kuhusieni pia nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tadarrau biha shiddatan wa rakhaa, sarraan wa dharraa, wa'muru biha awqatakum sabahan wa masaa. Mwogopeni Mwenyezi Mungu iwe ni ngao yenu ambayo itakuziwieni kuingia katika moto wa Jahannama. Mwogopeni Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni. Mwogopeni Mwenyezi Mungu mkiwa na faraja na hata mkiwa na mitihani. Mwogopeni Allah, kwani kumwogopa Allah ndio ufunguo utakufikisheni katika ufalme wake. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu dhalimina fiha jithiya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tutawaokoa waliopata ucha Mungu na wale ambao hawakupata ucha Mungu watakaa katika moto wa Jahannama wakipiga goti. Waumini watukufu, taasiyan bi rasuli sallallahu alayhi wasallam millatun wa din, kumuigiza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni mila na dini, hasa maisha yake Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalaini alivyoishi Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Faqad kana wallahi qudwatan li hadhihi al-umma. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ndiyo kiigizo cha huyu umma, ni kioo. Ukitaka kuishi vyema umtazame alivyoishi Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Ukitaka kazi njema tazama kazi alivyoifanya Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Kwa maana hiyo alichukua namba ya kwanza kabisa katika huyu ulimwengu, bi abi anta wa ummi ya Rasulullah. Na ndiyo maana alikuja mmoja katika Waislamu akamtazama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, akajitahidi kumsifu lakini hajafikia. Mwenyewe akakoma akisema sitoweza kufikia sifa zake Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Alimtazama alivyooa, akamtazama alivyokuwa na wanaye, akamtazama alivyoongoza umma, akamtazama alivyokuwa mwalimu, akamtazama alivyokuwa shekhe katika msikiti, akamtazama jinsi alivyoongoza vita za kidini, akatazama jinsi alivyowatekelezea wasiokuwa Waislamu haki zao bila kuwadhulumu, akatazama haki za dini huku zisivunjwi. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Amiru Shuara amejitahidi kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika yale ambayo alimsifu katika hamziyati. Alimuanza kabisa akatazama siku yake ya kwanza kuzaliwa, akasema ulidal huda falkainatu dhiya'u wa fami zamani tabassumun wa dhiya'u, umezaliwa uongofu, falkainatu dhiya'u, viumbe vyote vimepata nuru. Wa fami zamani tabassumun wa dhiya'u, utadhani nyakati zinatabasamu kwa mwanga ambao umepatikana duniani. Waislamu akenda mbali kidogo akamsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama Pindi alivyokuwa akikata kesi zake akasema, wa idha qadaita falartiyabaka annama jaa alkhusuma min as-samai qada'u. Unapokata kesi hakuna shaka ni lazima upate taidi, ni lazima upate sapoti kutoka huko mbinguni. Na pia ukiishi na mke, wewe ndio mume bora. Wa idha banaita fa khairu zawjin ishratan wa idha ibtanaita fadunaka al-aba'u. Ukioa wewe ndio mume bora, na pia umezaa wewe ndio baba bora. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akawa amepata sifa kemkemu. Mwisho akamaliza akiwaambia Waislamu, anawaambia wao kwa huyu mtume wamechukua nafasi ipi, akisema anta alladhi nadhama albariyata dinuhu madha yaqulu wa yandhumu shuarau almuslihuna asabiun jumiyat yada hiya anta bal anta alyadu albaydau. Muhammadi, kupitia wewe ndiyo dini imenyoka. Mwenyezi Mungu katuletea hii mila na hii dini na hii neema, kupitia kwako wewe tumeipata Rasulullah. Kisha mwisho akasema almuslimuna asabiun jumiyat yada, Waislamu wote ni vidole vimekusanya mkono, na huyo mkono hiya anta bal anta alyadul baydau, na huyo mkono ndiyo wewe Muhammadi, na wewe huyo mkono ndiyo nuru nyeupe ambayo yoyote akiitafuta la yazighu an, hawezi akapotea kamwe wala hatojutia kamwe. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama kuyatazama maisha yake na kuyasoma ni dini kamili, yatosha kufika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu akajalia kila aliyotumwa hapa duniani wote kabisa walikuwa na wadhifa, walikuwa na wadhifa, walikuwa na kazi ya kidini na kazi ya kidunia. Wadhifatul anbiya au wadhifatul anbiya, kazi za manabii kupitia dini ilikuwa ni kuwaita watu kutoka katika ukafiri kwenda katika Uislamu. Hivyo walifanya Waislamu watukufu, na pia wakawa na mihan, wakawa na kazi ambazo wanazitumia ili wafike kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia hii dunia. Nuhan alayhi salam kana najaran, Nuhan alayhi salam kana fallahan. Nuhu alayhi salam ndiyo mtume wa kwanza kutumwa ardhini, alikuwa ni mlimaji. Kadhalika Isa kana fallahan, hivyo mtume Isa ambaye ndiyo Yesu alikuwa ni mlimaji. Hivyo Zakaria kana najaran, Zakaria akawa ni fundi saramala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kana tajiran, Rasulullah sallallahu alayhi wasallama akawa mfanya biashara. Wakad kana wallahi Daudu haddadan, alikuwa mtume Daudi haddad, fundi chuma. Hivyo tunajifunza ya kwamba hata mitume dunia yao hawakuweka mbali, dunia yao hawakuweka nyuma ya mgongo. Yoyote atathubutu kukaa anatazama dunia jinsi ilivyo na kuiweka katika mgongo wake, afahamu ya kuwa amekosea sunnatul anbiya wal mursalin, sunna ya mitume na manabii waliomtangulia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kadhalika amekosea sunna ya Sayyid waladi Adnan. Ndugu zangu waumini, Rasulullah sallallahu alayhi wasallama alifanya kazi ya kuchunga mbuzi, la yakhfa ala sharifi ilmikum, hakuna muislamu hatambui hilo. Alichunga mbuzi ili apate mapato ya kumsaidia baba yake mkubwa Abu Talib. Alikwenda hivyo mpaka akalazimika kuingia kwenye biashara ya kudu fi hayatihi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anajikusuru katika maisha yake, anawaonesha ulimwengu vile ambavyo mnafikiria dunia inakwenda sivyo, mnalazimika kuchoka ili mpate riziki ya halali. Waislamu watukufu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliishi kwa kupitia hizi kazi zake, ikawa ni sababu Mwenyezi Mungu akateremsha aya kutoka mbinguni, famshu fi manakibiha, tembeleeni katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtafute riziki za halali. Huwezi ukaishi maisha bora na ilhali uko kinyume na njia aliyoipitia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Alifanya kazi akala katika kazi zake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Thumma tasaddaqa min malihi ala Khadijata, akawa amemtolea Khadija 25 bakran, akamtolea Khadija ngamia, watoto wa ngamia 25, dalili ya kuwa alifanya kazi na akakusanya pesa akampa Khadija mahari. Waislamu watukufu, hivyo itakuwa sera, itakuwa sunna na itakuwa ni mila na desturi na ni dini Kuwa sisi tukitafuta vibarua tujitahidi kutafuta vibarua. Wamezungumza waliotutangulia, ule ambaye anamtegemea nduguye ulemeza akili zake ulemaa, na wengine wakazungumza huwezi ukapumua kupitia pua la mwenzako. Na mie nazungumza mnisikie, aliyosubiri viato vya marehemu anatembea peku muda mrefu. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alizaa watoto sita, akawa Fatima bintu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama shabihan bi abiha, akawa amemfanana baba yake sana. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama akautangazia umma, yatakayemuudhi Fatima ameniudhi mimi. Wote wakatambua ya kuwa yeye ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Akipata maudhi kupitia kwa yoyote katika ulimwengu, amemgusi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama mubashara, moja kwa moja. Aliingia kwa mtu anamkaribisha katika nyumba yake. Alivyokaribishwa na Muislamu akamwambia, naomba idhni, tuna siku hatujapata kitoweo nyumbani, nampelekea binti yangu Fatima. Fatima bid'atun minni, mfahamu Waislamu, Fatima ni mmoja katika viungo vyangu. Alipendwa naye baba yake Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, akamposa. Akaja Ali ibn Abi Talib taliban, anamuomba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama uchumba kwa mwanaye. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yumo ndani ya msikiti, anamuona Ali ibn Abi Talib jathala rukbataihi, anakaa amepiga goti kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, yukhsha hayaan wala yukhsha min mahabatihi fala yukallamu illa hina yabtasimu. Anamtazama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, haibatu nubuwa ghalabatu, ule ujasiri au cheo cha utume kinamshinda kutamka, kinamshinda, kinamsababishia Ali kutokufikisha yale ambayo yalosababisha ujio wake. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anamuuliza Ali ibn Abi Talib, malaka ya Ali, nini hasa, mbona ukimya umetanda? Ali ibn Abi Talib anamwambia, ya Rasulullah, najifikiria nianzie wapi. Ali ibn Abi Talib huku anafikiria atamwanza vipi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni jambo litamgusi Rasulullah moja kwa moja, binti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye Mtume kawatangazia walimwengu, huyu ni mmoja katika viungo vyangu, atakayemuudhi ameniudhi mimi. Ali ibn Abi Talib mapenzi yamembana, lazima anatafuta mke ambaye ndiyo binti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alivyokaa katika uso wake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akalazimika kutamka, ya Rasulullah, nimekuja kumchumbia binti yako. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akhadha yutilu nadharahu ila Ali, anazidisha kumtazama Ali ibn Abi Talib. Sheria hapa, na huyu ndiyo Ali mdogo wake kupitia baba yake mkubwa, na pia Fatima ndiyo bid'atu minhu Rasulullah, kiungo katika viungo vyake. Afanyeje Rasulullah sallallahu alayhi wasallam? Akamwambia, ya Aliyu, nenda ukatafute mahari. Ali ibn Abi Talib akenda akatafuta mahari, hamna. Anarudi kwake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anamwambia Rasulullah, hakuna mahari, nimekosa. Akamwambia, leta mahari. Hakuna mwanamke wa bure katika Uislamu. Akaja na diru nafis, na ngao yake ambayo alikuwa akiitumia vitani, akaiweka kwake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mtume akaipokea, kisha akaiandaa harusi ya Fatima binti Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watu wanakaa wanaifahamu siku ya harusi ya binti ya Mtume Muhammad. Watu wakajiboresha kwelikweli na kuandaa yaumul khamis. Amezungumza Abul Fida katika maneno yake, siku ya Alhamisi alionekana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anaiandaa harusi ya mwanaye. Wa baada dhuhri inda dhahira, akawaitisha watu, akawa amemposa mwanaye ala mala'in minan nasi. Akaukokota mkono wa Ali ibn Abi Talib, zawajtuka binti, nimekuoza binti yangu kupitia mila na dini, na kuomba usimuudhi binti yangu. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kisha mposa binti yake, binti ameondoka. Alivyoondoka miezi kadhaa imepita, binti anarudi kabadilika, uso umebadilika wake Fatima bintu Rasulillah, Anakuja kumzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa hiya risalatu lyaumi, na ndiyo message ya leo. Anakuja kumwambia ya abi, ya abata, mzee, tunakuomba uingilie kati. Kweli mume hana tatizo, elimu ipo, ufuasi ameujaza, qiyamu laili, mambo yote yamekaa vizuri, lakini shida maisha, maisha yanatusumbua ya Rasulallah, maisha yanatusumbua ya Rasulallah, tunakuomba uingilie kati. Benki wewe ndiyo unayo, pesa zote za Waislamu umezimiliki wewe, zakawati zinaletwa kwako wewe, vyote kafarati wanaleta kwako. Rasulullah, tupe pesa tujiendeleze, maisha yamegoma kweli kweli. Binti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndiyo mtume bora, kiumbe bora, kiongozi bora, mwalimu bora, mwanamume bora, mume bora. Uislamu amekosa matumizi ya ndani kwa sababu mume wake hana kazi. Ndugu zangu waumini, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, niitie mume wako. Mume wake anakuja kwa wito wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fikra ni moja tu, baba amenita, pia kaka yangu amenita, pia mtume wangu amenita, kiongozi wangu amenita. Leo nauaga umaskini, ufakiri na ukoma, na urusha mbali ufakiri. Waislamu watukufu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ameingia hali kwake, yuko na mke wake Fatima. Ali ibn Abi Talib anamwona Mtume, anamtazama, akamwambia ya Ali takallam, zungumza. Ali ibn Abi Talib anamsukuma mke wake, zungumza, ni baba yako huyu, we zungumza tu ataelewa. Binti wa Muhammad anamwambia mme wake, wewe si ndo muhusika mkuu, zungumza. Waislamu watukufu, Ali ibn Abi Talib akamtazama Mtume akamwambia, ya Rasulullah, Mtume, nataka nikuhakikishie, inna jurthuma baiti tamshi ala al-aswa, panya za nyumbani kwetu, panya za nyumbani zinatembelea fimbo, hazina uwezo tena. Panya anatafuta nyumba ambayo panapatikana chakula. Kwa hiyo zile ambazo zinaishi kwetu, tamshi ala al-aswa, zimekwisha kabisa, zinatembelea fimbo, hakuna tena uwezo, maisha yametupiga, maisha yanatusumbua. Ya Rasulullah, ingilia kati kama mzee wetu. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama akamwambia, nisikilizeni. Akamwambia, nataka nikuhakikishieni, nikupeni dua muondoke, au nikupeni pesa mpate dunia yenu. Waislamu watukufu, Ali ibn Abi Talib anakaa anafikiria, nipate dua nende mbinguni, au nipate pesa niishi, ni usahau maskini. Ingelikuwa wewe ungefanyaje? Unajua kile ambacho ungekifanya. Waislamu watukufu, Ali ibn Abi Talib anamtazama mke wake, mke anamtazama mume, ndio uzungumze sasa. Huko mbele ya mzee ndiyo ambaye anaongoza pesa zote za Waislamu, Baitul Mali ni yake, zungumza. Ali ibn Abi Talib akakaa anatazama, akamwambia Rasulullah, nipe dua, nipe dua, nipe dua, nende kwa Mungu. Hii njaa hii nitajitahidi nifanye sababu. Akapata dua kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, soma hii dua utapokuwa katika kazi zako, soma dua, tafuta kazi na usome dua, tafuta kazi, soma dua. Muislamu, usisubiri tarika, usisubiri baba afe ndio urisi tarika. Soma dua, usisubiri kupewa na Muislamu, ni dhillatun wa mahan, ni udhalili. Soma dua huku ukitafuta kazi. Yule ambaye hana kazi aitafute, yule ambaye anayo, soma dua hii. Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri, Mwenyezi Mungu jalia dini yangu iwe bora, ndiyo lengo langu kuu. Kisha Mtume akamwambia ongeza lingine, sio hayo tu, akamwambia ongeza hili, waslih li dunyaya allati fiha maashi, jalia dunia yangu iwe bora kwa sababu maisha yangu yamo ndani ya hii dunia. Kisha akamwambia ongeza la tatu, waslih li akhirati allati ilaiha maadi, na ujalie akhira yangu iwe nzuri kwa sababu huko ndiko ninakoelekea, huko ndiko ninako rejea. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia kum ya Ali, simama, nenda ukatafute kazi. Ali ibn Abi Talib Anakwenda anatafuta kazi. Kazi aliyoipata isikie Abdallah, sikiliza kazi. Anawangoja watu waje kwenye kisima cha maji, anawatekea ndoo ya maji, anavuta ile kamba, kwa sababu hawa kina mama hawana nguvu, anavuta ile kamba. Hivyo alidumu na maisha ya kaka yakagoma kweli kweli. Akaenda kwa kaka yake ambaye ndiyo mkwe wake, akamwambia Rasulullah, tizama. Akamwambia hiya dunia yako, hiyo ndiyo dunia yenu hiyo, wachapa kazi kijana. Hivyo ndivyo Mungu alituleta duniani, tuchape kazi. Eti umekaa hutaki kuchapa kazi, hutaki kufanya kazi kwa madai ya kuwa wewe umesoma dini. Nani kazungumza hivyo? Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alifanya biashara, wa huwa na yeye ndio alamul alamin, yeye ndio msomi wa kwanza. Unashindwa kufanya kazi kwa madai ya kuwa wewe labda unaongoza msikiti. Yote haya ni nje katika mafunzo ya Mtume Muhammad. Unashindwa kufanya kazi kwa madai ya kuwa mke wako anafanya kazi. Yote haya ni makosa, ni makosa kwako. Nenda ukafanye kazi. Una kazi, katafute kazi. Unayo, omba dua, Allahumma aslih li dini alladhi wa ismatu amri, waslih li dunyaya allati fiha maashi, waslih li akhirati allati ilayha maadi. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون فاستغفروا الله إنه كان للأوابين غفورا. Nakusifu Allah na kutukuza wewe, ni mmoja huna mshirika. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wako pia mjumbe wako. Waqad qila fi qadimi zaman, wamezungumza wazee wetu huko kabla, atakayemtegemea mwenzie hufa maskini. Na pia wakazungumza yule ambaye anaishi duniani hawezi akapumulia kupua la mwenzake. Na mimi nazungumza mnisikie, yule ambaye atakayesubiri viato vya marehemu basi atatembea peku muda mrefu. Thumma antum la takhfa ala sharifi ilmikum, na nyie mnafahamu siku ambazo mnazoziishi. Kuna kazi za haramu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alizikataza, na akawaambia Waislamu, la tattabi'unna sanana man kana qablakum, mwe mtafata nyayo za walio kwa kabla yenu. Hadwa alqudha bilqudha, mnaweza mkawa mmalingana kama mishale jinsi inavyokuwa katika kifuko chake. Kisha akawaambia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akawaambia, mtawafata hata law dakhalu juhra dabbin la dakhaltumuh, hata wakiwa wanataka kuingia katika shimo za makenge mnaweza mkawafata huko. Nini anataka kutuzungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tufuate yale ya Kiislamu. Uislamu unatulazimisha tutafute kazi za halali, zile za haramu hazina nafasi. Wale ambao watakao kwenda katika mapishi ya bonane kuwapikia wasiokuwa Waislamu, hizi kazi ni za haramu. Wale ambao watachangia mchango wowote bonane au Noeli katika kazi labda kuboresha na nini, vyote hivi yarfudhu lislamu batata. Uislamu umevikana, Uislamu umevikataza. Msisahau ya kuwa hii sio sheria yetu, ni sheria ya wale ambao hawamtaki Allah subhanahu wa ta'ala. Msithubutu kujumuika nao, kwa sababu mtapoteza desturi na ujio na sunna na kile ambacho alikizungumza Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Thumma alamu ibadallah annakum fi yawmi aljum'ati sayyidil ayyam fasallu fihi wa sallimu ala sayyidil anam dhil wajhi al anwar wal jabin al azhar الشافي المشفع في رسوات يوم المحشر. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وذي النورين عثمان وأبي الحسنين علي وعن ستة المبشرين سعيد وسعد وابن عوف وطلحة وأمير فهر وزبير الممدح. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم هذا جهدنا فرض عنا، اللهم هذا جهدنا فرض عنا، اللهم هذا جهدنا فرض عنا. اللهم ولي أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا، وأصلح اللهم فساد قلوبنا واشف بقدرتك أمراضنا، وارحم برحمتك أمواتنا، وارحمنا اللهم إذا سرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم إن لنا في أجواف المقابر آباء وأمهات وجيرانا وجارات وإخوانا وأخوات. اللهم آنس في تلك البقاع وحشتهم، وارحم اللهم تحت الثرى غربتهم. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد أنت الله لا إله إلا أنت الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد. في السماء عرشك وفي كل مكان رحمتك وسلطانك.
تعطي وتمنع وتخفض وترفع وأنت الله لا إله إلا أنت الأعز الأكرم. أرجعت موسى إلى أمه ورددت يوسف إلى أبيه وجمعت ليعقوب بنيه وجعلت النار بردا وسلاما على إبراهيم. لا إله إلا أنت لا رب غيرك ولا شريك معك. نسألك اللهم بمحامدك كلها يا ذا الجلال والإكرام أن تصلي على محمد وعلى آل محمد وأن توتقنا وتوتق رقاب آبائنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا من النار. اللهم هذا الدعاء وإليك الإجابة وهذا الجهد وعليك التكلان. آمين آمين آمين.